Leo nimekuja huku Mbeere. Nimekuwa Mbeere kutoka juzi. Nazunguka tu. Nasikiza watu. Kitu ilikuwa inafanya nisikize watu na sitaki wajue nini nani, mimi naitwa nani. Nilikuwa nataka kujua huyu comedian anaitwa Gachagua na professor deputy president wa Kenya, nani kweli atawini hii kiti? Nataka kuambia Gachagua, unaenda kuaibika Kenya mapema. Saa 12 Gachagua utakuwa na aibu hujawahi ona. Watu wanauliza wewe ulikuwa deputy president, unakuja kuambia wanapewa pesa. Kwani wewe ile uliiba kwa nini umeficha kwa nyumba? Kila mtu apee watu pesa. Watu wa Mbeere nimefurahia sana. Wanasema Gachagua ni comedian, ni mtu wa vitimbi, mtu wa sarakasi. Wakiwa na Mithika. Sasa siku hizi naona mnatembea na Mithika. Ati Ruto ndiye aliiba fertilizer. Kwani Ruto aliiba alafu akakupea pesa? Ukuje huko Meru ununua hata ploti. Yaani Mithika alikuwa ananunua hata pointi 5 bora unauza wakati alikuwa minister. Siku hizi hata hakumbuki ofisi. Sasa kitu nataka kuambia Wakenya, pale Mbeere kiti ilienda na serikali asubuhi hiyo, hata wasipoteze wakati. Alafu nataka kuambia Gachagua, miti si president anakata, angalia malori tunamwaga, wamulikie mambo miti. Hii ni miti ile tunakata msituni, waonyeshe hii ni miti ile tunakata msituni. Wewe piga piga, simamiza, hii ndio miti tunakata msituni. Endelea, endelea. Hii ni miti tunakata msituni. Na nyinyi kaa hapo ukisema msitu ni ya Ruto. Yaani hiyo visarakazi, hiyo mavitimbi ndio watu hawataki. Wewe enda omba barua Gachagua, enda omba barua. Hakuna jina ya Ruto itakuwa. Uende msituni ukate miti ile imekomaa. Barua tulipewa, kila mtu aombe. Mimi niliomba kama mlemavu na nimepewa, unaona miti yangu inaanza kwenda. Sasa hapo mbele hiyo biashara tumefunga. Gachagua ametusi mama, unatusi yule Cecily wa nini? Unamuita Karinda kwa nini? Karinda si hata bibi yako ni Karinda tu. Hata wangu ni Karinda. Wachana na akina mama, useless man. Huwezi jua kukaa hata na wanawake. Unafaa uheshimu Ruto. Amekufunza kuvaa tu peke yake. Kitu nataka Gachagua heshimu ni Ruto kumfunza kuvaa mavazi. Mtu alikuwa anavaa kabuti na ulikuwa unavaa suti na safari boot. Ah, kwenda. Nataka kuambia watu wetu wa Mbeere na Embu, endeleeni kusikilia serikali, endeleeni kusikilia mtoto wenu Kithure Kindiki, na sisi tuko ndani hapo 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 kwa Kindiki hapo. Ni vile siongei. Soon nitawaambia kwa nini ODM sikuenda Mombasa. Asante, tuonaneni.